Bwana, baada ya wachezaji wa kigeni kuzidi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kukawa kuna tetesi baadhi ya nyota ambao pengine huenda wangeweza kuondoka kupisha nyota wengine wapya ili kutimiza ile idadi ya wachezaji wa kigeni kuwa 12. Sasa kulikuwa kuna tetesi ambazo zilikuwa zikimhusu mchezaji Leonel Ateba Mbida, raia kutoka Kameruni, kwamba huenda akaondoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ili kupisha maingizo mapya. Na hii ni mara baada ya Wekundu wa Msimbazi Simba kumtambulisha Neo Maema ambaye alikuwa kwenye michuano ya CHAN na timu yake ya taifa ya South Africa. Sasa bwana, ni rasmi kwamba Leonel Ateba Mbida hatokuwa sehemu ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kuondoka ndani ya kikosi hicho. Bwana Leonel Ateba Mbida amejiunga na klabu ya Al-Shorta ya Iraq kwa mkataba miaka miwili akitokea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Maana baada ya ofa nyingi mezani, Ateba ameichagua Al-Shorta, na unaambiwa Simba wamevuna shilingi milioni 740. Ateba atashiriki Champions League ya Asia. Kwa hiyo iko hivyo, Leonel Ateba Mbida ameondoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na mara baada ya kuondoka kwa Leonel Ateba ni kwamba Wekundu wa Msimbazi Simba sasa watabaki na wachezaji hawa 12 wa kigeni. Nikupitishe kwenye hawa wachezaji 12 ambao watabaki ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni Neo Maema ambaye ni usajili mpya, Jean Charles Ahoua ambaye yeye alikuwepo, Nabi Kamara huu ni usajili mpya pia, Rushine Derak usajili mpya, Alassane Kante usajili mpya, Musa Pimpin Kamara huyo alikuwepo, Joshua Budo Mutale yeye pia alikuwepo, Steven Mukwala Dese yeye pia alikuwepo, Jonathan Sowah usajili mpya, Mohamed Bajaber usajili mpya, Elie Mpanzu alikuwepo na pamoja na Kalamu Shamu hao huyu pia alikuwepo. Kwa hiyo hawa ndio wachezaji ambao watasalia ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa mara baada ya taarifa ya kuondoka kwa Leonel Ateba Mbida kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba upande wa Instagram, nao pia wametoa taarifa ya kuondoka kwa Leonel Ateba Mbida ndani ya kikosi hicho. Na Wekundu wa Msimbazi Simba kupitia kwenye ukurasa huo wa Instagram wao wameandika asante Leonel Ateba kwa muda wote uliokuwa sehemu ya kikosi chetu. Ndicho ambacho wamekiandika Wekundu wa Msimbazi Simba kupitia kwenye ukurasa wa Instagram. Sasa mara baada ya kuondoka kwa Leonel Ateba Mbida, pengine huenda kuna matukio mengi ambayo unaweza ukamkumbuka Leonel Ateba Mbida, lakini kupitia kwenye comment kwenye upande wa Instagram wa Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kuchapisha taarifa hiyo ya kuondoka kwa Leonel Ateba Mbida, kuna comment nyingi kweli kweli. Huyu anasema alikuwa anajua sana, sema siku ile kuwakosa Yanga sawa. Mwingine anasema hii nimeipenda kutoka moyoni. Mwingine anasema da, nimemwaga leo mwanetu wakati ashasahau. Mwingine anasema Simba maisha mema endako, mimi nilikuwa namwamini. Mwingine anasema respect Ateba. Mwingine anasema nimefurahi kinoma. Mwingine anasema da, nikikumbuka kuwa sawa, mlituambia ana mchanganyiko wa Cristiano Ronaldo na Lionel Messi, leo nimemwaga najikuta naishiwa power. Mwingine anasema sijui kwa nini sawa. Mwingine anasema Steka Force. Mwingine anasema Mungu ni mwema. Sawa, maombi yamejibiwa. Mwingine anasema hii safi. Mwingine anasema na alichora tatu ya Simba mkononi kaifuta au anauliza hivyo. Mwingine anasema kaondoka na kombe sawa. Mwingine anasema da fadhari. Mwingine anasema Ateba respect. Mwingine anasema karibu sawa. Mwingine anasema sawa, anasema Ateba tutakukumbuka sana. Anasema bora. Mwingine anasema ila tatu. Mwingine anasema thank you hiyo. Mwingine anasema fadhari. Anasema kila la heri. Mwingine anasema alhamdulillah, Mungu ni mwema kila wakati. Mwingine anasema na tatu amechora ila wapi. Mwingine anasema taarifa gani? Mwingine anasema nina sawa, thank you, ilitakiwa ya kwanza kuliko zote. Mwingine anasema bora kaondoka tu jamaa sawa. Kusema kumekucha, Mbida aliyealiwa kichwa. Mwingine anasema da, tumeacha mali hii. Sema da Simba sawa. Mwingine kachora mnyama na akatemwa da. Msema kila laheri, nenda kwa kina sawa. Huyu anasema afadhali. Mwingine anasema watu wameisubiri sana. Mwingine anasema shwa. Mwingine anasema aende. Mwingine anasema sisi wa sawa. Mwingine anasema amepunguza wapiga penati.
Mnasema atuache kidogo. Mnasema da, mnasema aniachie ila tatu la mnyama. Mnasema seka la kocha. Mwingine anasema akanyoa mpaka upara lakini wapi. Anasema kime mlamba. Mwingine anasema da, asante kwa kuitumikia timu yetu Ateba. Anasema na Misri alienda kufanya nini? Anasema alikuwa anatukaba tu. Anasema asante sana Ateba Mbida, wewe umekuwa mchango mkubwa kupata Simba sawa isiyoshikika. Unasema Ateba, unasema huyu Ateba si ndiye alitambulishwa kwa kusema anapiga chenga mpaka wachezaji wenzake wanamshangaa. Anasema na tatuu alichora, anasema kaondoka na tatuu yake du nyie. Sawa. Unasema bora hata, msema mbona ameagwa kinyonge hivyo. Sema tutakukumbuka sana haswa ulipozuia goli la Mkwala na Fountain Gate. Nasema hichi ndicho nilikuwa nakusubiria kwa muda mrefu. Jamaa alikuwa sawa. Eastern Leonel Ateba sema aende steka mzito. Sawa da, kuna kiungo mmoja sawa. Anasema alichora hadi tatu ya Simba lakini wapi bwana. Hizo ni baadhi ya comment kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Baadhi ya comment ambazo zimewekwa huko mara baada ya Wekundu wa Msimbazi Simba kumwaga Leonel Ateba Mbida. Unaweza pia kuniambia kwenye comment section hapo chini ukaniambia utamkumbuka kwa lipi Leonel Ateba Mbida wakati.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.